Na yeye ataendelea kuzisongesha kule bungeni ili Wanakasulu basi kile ambacho tumekipitisha kiweze kurudi kama tulivyopitisha na tulivyotamani iwe. Naomba tupigie makofi na nyinyi mjipigie makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Kanali Isaac Mwakisu, anawapenda sana na ametupa salamu za kuja kuwaeleza, kuwakumbusha wanakikao hiki kuhusiana na suala zima la serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunakwenda kufanya mwaka huu. Tarehe na michakato imeshaanza. Tunasubiri tu tarehe tutangaziwe ni lini ili tuanze yena yena, si ndio? Upande wa serikali tayari umeshajiandaa, tumebaki sisi. Sasa wito wetu upande wa serikali, swala la uchaguzi sio la serikali, ni letu sote, kwa sababu ni kiu yetu kuhakikisha kwamba au tungetamani tupate viongozi ambao ni makini zaidi, na tukipata viongozi hawa makini katika ngazi ya serikali za mitaa itatupa picha mwakani 2025 tunakwendaje, si ndio jamani? Sasa hizi salamu hazituelezi sisi kwenda kupanga safu, kwa sababu unaweza ukapanga afu na wewe ukapangwa vile vile mwakani, si ndio? Wajumbe shughuli yake tunaijua. Lengo tupate viongozi wazuri watakaoweza kutusimamia. Kila taarifa iliyokuwa inapita hapa kwenye kata zile ambazo walipata ugeni, sipendi kuwatajataja kwa sababu ni waongo waongo, walikuwa wanatuharibia jina la Daktari Samia Suluhu Hassan. Kule kama kweli tulikuwa tuna viongozi wazuri ngazi ya serikali ya mitaa, sijamaanisha walioko ni wabaya, ila mtaenda kuwapima. Kuna kamati zinaundwa, mchakato unaenda wiki, wiki ya pili, mpaka wale wageni waongo wanafika, lakini hawatupi taarifa na madhara mmeyaona. Sasa watu kama hawa hatuwahitaji kwa mwaka huu, tunahitaji watu ambao wanajua wana wajibu wa kuwa walinzi wa amani na usalama katika maeneo yao. Swala la ulinzi na usalama sio la mkuu wa wilaya na kamati ya usalama, ni letu sote. Kwa hiyo tulisema tukumbushane ili tuweze kuwatambua watu ambao wanaweza kutuwakilisha vizuri katika maeneo hayo. Eneo hilo likienda vibaya, moja kwa moja na la mwakani halitakwenda vizuri, na sisi upande wa serikali hatutakuwa tayari kushuhudia mambo kwenda vibaya. Jambo la pili, mwaka 2022 tulifanya na zoezi la sensa ya watu na makazi, majibu yalipatikana, na nashukuru jana mwenyekiti wa chama, nitakuletea nakala, watu wa takwimu waliniletea zile vitabu machapisho ili tuweze kurejea. Takwimu zile hazikufanyika ili tukae nazo, zina matumizi yake. Kamisa wa sensa atapita kila mkoa, sisi bado hatujafikiwa, tuelezwe namna gani ya kutumia zile takwimu. Lakini kwa sababu tunaviaidia hivi pia vitatusaidia hasa katika mchakato huu wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia zile kata zetu, idadi ya watu ambao walihesabiwa wakati ule inaweza kutupa picha watu wangapi waliweza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, wangapi waliweza kufanya uhakiki. Kwa hiyo tunajua kabisa wapiga kura wetu ni hawa, tunakwenda kwenye uchaguzi, wapiga kura wetu ni hawa, na waliogombea ni hawa, wanawake ni hawa. Lakini pia nikupongeze ndugu yangu madam pale, Mheshimiwa Diwani, naomba usimame, umependeza kweli kweli. Ulikuwa unawapigia chapuo kina mama, na mwezi ujao ni wa kwetu. Kina mama oye! Kina mama wao wakifanya biashara ile faida huwa inakwenda nyumbani, haipiti kwenye njia zingine kama ndugu zangu, kaka zangu, si ndio jamani? Na Madam Maimuna ni shahidi wa hili kwa sababu yeye ndo anayepambana nao huko, tutampongeza baadaye. Sasa kwa utafiti mdogo tuliofanya tumeona ni waaminifu zaidi, ingawa hapa wako wachache. Tuliwatanguliza baba zetu miaka 62, lakini na sasa tumeona pia na jembe letu Daktari Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo tuwahamasishe kina mama kwenye uchaguzi wa mwaka huu na wao wajitokeze. Wale ambao tunaona kina mama bambe kweli kweli wajitokeze waweze kuingia kwenye Na tutasapoti kina mama kwa sababu hatunaga zile roho za kwa nini. Wakishashinda watatusaidia kulea familia katika mitaa yetu. Kwa hii nitoe wito kwa kina baba, na kauli mbiu ya mwaka huu siku ya wanawake duniani inasema wekeza kwa mwanamke, kwa sababu nyinyi mnapokuwa kwenye utafutaji, mama anafanya bajeti, lakini pia anaangalia ulinzi wa watoto. Lengo tutengeneze vizazi vya baadaye. Mwenyekiti, naomba niseme jingine, kuna changamoto ambayo inaendelea. Mimi naita hii changamoto, sio kama zile ambazo zilikuwa zinatajwa kwenye mawasilisho. Tunaendelea kufanya utafiti. Jamii yetu imeendelea kupitia madhara fulani fulani, na moja ya mtendaji mmoja hapo amesema sehemu ya ulinzi na usalama kwenye eneo lake linatokana na migogoro ya ardhi. Sasa hili eneo tunaendelea kulifanyia utafiti, mpaka sasa tuna benchmark ya familia tatu. Familia zimepangaranyika pangaranyika kwa sababu kuna mnyororo wa maamuzi ambao umekuwa ukitokea. Sasa ukiliangalia hili ni letu sote. Kama kuna familia mzazi au mwanafamilia ameondoka, masuala ya mirathi, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, mwasaidie sana hizi familia ambazo zinapitia kwenye hivi vitu, kwa sababu kumekuwa kuna familia nyingi nyingi zinaibuka ndani ya marehemu mmoja, na wakati mwingine marehemu mmoja wanakuwa wengi. Sasa kesi zinafika mpaka watu wanashinda, familia hawajui, madalali wanafika site kwa ajili ya kutoa notice ya siku 14, wanafamilia ndo wanashtuka, kwani tuna kesi? Can you imagine? Sijui mnanielewa, watendaji wenzangu, si mnajua eh? Sasa hii haijakaa vizuri, lakini ukifuatilia mlolongo tunashiriki na sisi watendaji, mkaongea na watendaji wa mitaa na vitongoji na vijiji, waambieni wawe makini na kazi. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko tayari kuendelea kushuhudia familia zikiendelea kukatika katika. Tuko pamoja. Lakini pia waheshimiwa madiwani, mkikaa kwenye vile vikao muendelee kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kuendelea kujenga umoja wa familia ili hizi familia ziendelee kuwa na mshikamano.